Video hizo, game hiyo, ili upate kuanza kuicheza na kuenjoy. Hivyo kabla hujaanza kudownload game, itabidi kwanza ujue aina gani ya device Android yako ambayo hii game itabidi udownload hii link ili uweze kukaa kwenye simu hiyo na kuweza kuanza kui extract na kuweza kuicheza game. Hivyo kabisa utatakiwa udownload programu hii inaitwa CPU-Z. Hii programu ndio itakuonyesha simu yako Android yako device yake ni aina gani, maana kuna devices zipo nyingi, kuna Mali, kuna PowerVR, kuna Android. Hivyo kwangu ukisha download hii kwanza CPU-Z itabidi uifungue. Ukishaifungua utakuja sehemu fulani hivi. Ukishaifungua kama hivi itatokea hivi MediaTek M255. Huku pembeni zote itakuonyesha jinsi gani simu yako ni ilipo, device yake nzima ya simu kama unavyokuta hivi. Hivyo kisha download utakuja hapa, kuna sehemu imeandikwa GPU render, hii hapa. Umeona hii GPU render, na kwangu ni GPU render Mali underscore T 720. Kuna nyingine, kuna kwa GPU render, kuna power hapa fulani na GPU render na vitu vyake. Kwa hiyo hii hapa ya kwangu mimi simu yangu GPU render ni hii hapa device yake. Umeona kwa device yake ni hii. Kule nitakuwekea linki zote, kama simu yako device yake kama ya kwangu, basi nitakuwekea hiyo link uta download.
Okay. Nitakuja ku download GTA San Andreas Lite no root. Hii ni ukidownload ndio simu yako inakaa fresh. Hii umeona hii GTA San Andreas Lite. Uta download hiyo APK yake, kisha download hiyo utakuja kudownload nyingine ambayo hii sasa ni OBB yake au data yake. Mimi kwangu simu yangu aina yake vision yake inatumia Mali. Kuna nyingine kuna Adreno, kuna nyingine Power. Kwa hiyo uta download kama ni Mali uta download kama Mali hii, kama Adreno basi uta download Adreno, na kama Power pia uta download PowerVR kama kawaida. Zote hizo nitakuwekea link zake. Hivyo ukisha kuja ku download GTA Mali nayo utakuja.
Download programu hii inaitwa ZArchiver kama unavyoiona, hii inapatikana Play Store. Hata ile CPU Linda, ile CPU Z nayo inapatikana Play Store vile vile, nitakuwekea link zake. Utakuja download hii ZArchiver hapa, kisha download ZArchiver utafungua kama kawaida, unafungua, utakuja sehemu iliyoandikwa download, utakuta program game zako kama unavyozikuta hizi. Unaona bwana, kuna GTA San Andreas Lite Mali na GTA San Andreas Lite ambayo hii ni APK, hii ndo data yako. Utakuja ta extract hii hapa, hii mali yako hii ambayo data, utaiclick, kisha click uta extract here, uta extract here. Utakuja tukaandika password. Password yake utaiandika kama hivi. Password yake utaiandika kwa herufi kubwa B Y M G kama ulivyokuta hivi, kwa herufi kubwa. Then utapiga okay. Utapiga okay, ita extract mpaka 100%. Kama unakwambia pale, utaweza kutia tick hapa ili uendelee na mambo mengine kwamba keep the screen turn on. Una click hapo keep the screen turn on, unasikilizia. Unasikilizia kama hivi, inakamilika. Inaenda. Baada hapo utaichukua hii, kisha funguka hapo, kisha jitoa kwenye hili kiboksi, itakuja faili ambalo hilo faili utalicut na ku paste sehemu ya data. Kishalimaliza kama hivyo, itatokea faili kama hivi unavyoikuta. Hii faili utalicut na kulipeka sehemu yake ya data. Naikashikilia hivyo, utakuja sehemu na cut, na cut, unapeleka kwenye device ya Android yako, utaiweka kwenye data. Kuja utai paste kama hivyo. Unakuja pembeni hapa kulia kuna kiduara kama hichi, utaipaste. Tap, inakuwa inaingia, itakamilika. Utaicheki imu yako hii hapa itashaingia. Toka hapo tabaki, utakuja utaifungua hii APK yake.
APK nayo utaifanya vile vile, utaiclick, utaextract here, itafunguka. Itafunguka hii hapa, itakuwa imetoka hapa game yetu kama unavyoikuta. Baada hapo utai open hii game sasa, utai open hii game kama unavyokuja vile vile tu. Ukisha
Done.